Kabisa kwa mara ya kwanza tumeweza kualikwa kwenye uzinduzi wa kama unavyoona pale Top Chrono wameweza kutuleta vitu vizuri kama vile sinema. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mrefu zaidi, ila nataka uweze kushuhudia mwenyewe kupitia macho yako.
Ni groupe hayakuwa na masiku mingi, lakini wasanii walisha kuzeeka. Top Chrono ilianza kazi comme Top Chrono mu janvier 2022 na ilitosha filme ya kwanza ni Shukurani ya Punda Niteke, njo filme ya kwanza ya Top Chrono. Na kwa leo tunakuwa na filme ya pili ni Maisha ya Kelly. Alo, ni ile watatufanyia hapa, tutaifata sie bote, njo filme yetu Maisha ya Kelly. Tulipenda kuleta kwa ufupi. Maisha ya Kelly ni mtoto alipita mumateso ya wazazi wawili wale waliachana, manake consequence ya divorce, wakati baba na mama wanaachana, mwenye anateseka ni mtoto, sababu we mama kule unaenda utaolewa na baba atakugate, na we baba kule unaenda na mama ule atakugate. Sasa mtoto nani atamugate? Njo titre yetu Maisha ya Kelly. Kelly ni dada ambaye aliteseka kumalezi mabaya ya wazazi walio waacha. Merci.
Avant ya kucontinuer, tutabalomba si wote tusimame bwima juu ya kuobserve une minute de silence ya acteur wetu mwenye alitupokea. Merci. Epa Président Evariste asimame. Ni surprise. À partir ya leo nataka ni annoncer ensemble que Evariste atakuwa deuxième vice-président wa Isetang. Si tumpatie hii poste juu iko na akili sana kushinda wengine, hapana. Mais suite à son bravoure, c'est un monsieur courageux, c'est un monsieur qui fait réunir les gens, c'est un monsieur humble, c'est un monsieur sage, c'est un monsieur qui parle moins, mais qui fait beaucoup des œuvres. Merci beaucoup, Président. Vraiment, je crois qu'après hapa Top Chrono itafanya fête, compte tenu que banapata kiongozi mu comité directeur. Nitalomba ba directeur ya magroupe, ba directeur ya magroupe mutusaidie, parce que d'ici là tutalancer ma enregistrement ya kila groupe, des acteurs mu kila groupe. Alors ba directeur kama muko humu, muone koma gisi ya kutafutia deux acteurs dans chaque groupe. Tutapana développement yake mu réunion yenye itafuatia, mais hatuna wakati ya mingi parce que tani ya kidogo juu ya kwenda ku compétition interprovinciale yenye iko Goma. Alors Tanganyika nayo Isetang itareprésenter province ya Tanganyika. Alors tutapasser mon recrutement ya acteurs dans chaque groupe. Tuko na besoin ya 20 acteurs mu province ya Tanganyika benye batena représenter Tanganyika mu niveau ya Goma. Eh bien, sur ce, ba acteurs, ba Ba directeur, tuko na besoin ya deux acteurs, une fille et un garçon dans chaque groupe. Alors ndio tutapita mu évaluation, tutapita tena mu casting juu ya kuéliminer benye abatakuwa bien, tunaenda na bale benye batakuwa sawa pourvu que tuparticipe sie bote na tujirassurer que Tanganyika inaleta ile coupe mu niveau ya hapa kwetu Kalemie. Est-ce que tutaweza? Tutaweza? Tutaweza, tutaweza. Tutaweza. Siaona province yenye itatupiga. Sawa? Siaona province yenye itatupiga sie Tanganyika. Tunacheza film, tunajiincarner, tunajua kila kitu. Acha ile macomédie liko wanatuchezea mangambo ya mangambo ngambo kule, mais nous on va les montrer combien de fois que tunajua kucheza film na ile coupe tutaileta hapa Kalemie. Ce sont des belles initiatives et tunapenda mu province yetu. Hatupendi tena magroupe ya maconflit. Hatupendi ba acteur ba kucréer maconflit na wengine. Hatupendi ba acteur ba kufanya ke ijo film yetu ndio sie ndio ya bien, ya hapa haiko ya bien. Non, nous tous tuko tunacheza film, sie bote tuko tuna éduquer na sie bote biko bana nourrir ma produit yetu. Alors on va nous prendre en charge sie peke. Ba président ya ma groupe, je crois que fasi yetu ya kwenda kujienregistrer ni kule nyuma. Kila président mwanakuya anamwona président wa commune du Lac, commune Kalemie, commune ya Lukuga. Iko wapi président? Simama kwa kule. Voilà, merci. Président commune ya Lukuga, ba président ma groupe mnayua. Balishaanza kule président? Balishaanza? Okay, tutapita mu deuxième phase ja kufanya évaluation tuone kama ni kweli bali respecter kile kitu kietu wala hapana. Merci beaucoup.
Basanii hai. Basanii hai. Voilà, merci beaucoup. Message inatufikia. Tunaipenda. Tutaitekeleza. Voilà, merci. Kama kila mmoja alisikia message ya president ni ile, inabidi tuimettre en pratique.
Vizuri sana. Nashukuru Mungu sana kwa sababu siku ya leo imependeza sana. Yaani watu wote ambao wako hapa wamependeza. Tujichapie kwanza makofi. Vizuri sana. Mimi ambaye niko hapa naitwa kwa jina la Joseph Kayumba. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa JODEKA Film Production. Leo nimependa kujipresent mbele ya ndugu zangu kwa sababu wengi labda pengine walikuwa wananiona tu lakini hawajui nafanya nini hapa mjini Kalemie. Sisi tuko na film production hapa Kalemie, tunafanya masuala ya video, tuna shoot movie, tunafanya music. Kwa hiyo kwa magrupu ambao wako hapa ambao wanaweza kuwa na wanaweza kupata nafasi ya kuja kwenye production yetu, kuja tufanye nao kazi, karibuni sana, mlango uko wazi. Jambo lingine ambalo nilitaka kusema kutokana na Top Chrono, sisi kama JODEKA Film Production tunawapatia movie ya bure kwa wakati ambao mtakuwa mmejiandaa. Cha kufuata, tunashukuru sana president wetu Mama Fataki pamoja na timu yake kwa development ambao wanaendelea kuifanya. Sababu wakati nimefika hapa, wakati nimetoka Uganda, nilifika nimekuta bado hajakuwa president wa wasanii, lakini kutokana na gisi amechukua nafasi ile, development yetu imeanza kuonekana na sura ya wasanii inaanza kuonekana. Nimeanza kuona Dar es Salaam hapa Kalemie. Kwa hiyo tujipatie moyo, tujipe nguvu na yeye pia tumpatie courage kusudi aendelee kutuwazia vitu vizuri. Itakuwa vizuri sana kwa sababu tunapenda wasanii wote waanze kutoka nje ya Kongo. Asante sana.
Wasanii.
Filme hii inabeba partie kenda, inaanza ku 1 mpaka 9. Ule anapenda kuipata bientôt hapa tutaitia mu marché. Leo ni uzinduzi na inaingia deja mu marché, na hii ni mwanzo mule tutaona bingi ndani ya filme. Alors kwa yote tunasema tena aksanti. Top Chrono kwa ujumla inasema aksanti. Alors, Kordo, karibu.
Bon, tunashukuru kwa kila mwenye aliacha kazi yake. Ba président, tuko na réunion dimanche. Tuko na réunion dimanche juu ya kufanya préparatif. Tuone koma gisi ya kupréparer festival yetu. Asante, Mungu awabariki.
Utaoka utakula.
Na ndugu mtazamaji, kama ilivyoweza kuambia kwamba tutampatia neno lolote aweze kusema kiongozi ama president anaitwa kwa jina la Evariste aweze kutuambia ambacho kimetufanya mimi na wewe mpaka tukutane kwa siku ya leo. Utaweza kumsikia. President, mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Mzima?
Safi kabisa.
Tunataka kujua na watu wote ambao wanatuzunguka hapa wanataka kujua kitu gani ambacho umefanya kwa siku ya leo tuweze kukutana hapa.
Ah, okay, pole sana kwa kujitoa kuya kutuona nyinyi kama vile wa journalist.
Okay.
Kwanza nipenda kutambulisha hii eneo tuko hapa, tuko mu centre ville ya Kalemie. Ni chef lieu ya province ya Tanganyika.
Okay.
Hapa tuko ni pa maeneo ya Canver. Alors tuko hapa ni juu ya lancement officiel ya filme yetu ya mupya katika kazi tuko tunafanya ya sinema mu Tanganyika.
Na hii ni filamu ya ngapi mnaicheza sasa?
Bo, hii ndani ya gundi letu ni filamu ya pili sasa, inaitwa kwa jina ya Maisha ya Kelly, na ya kwanza ni Shukurani ya Punda ni Teke.
Okay, na hiyo filamu ya kwanza muda ambao mliweza kuifanya, mlionaje? Kazi ilikuwa vizuri, ilipokelewa vizuri kabisa?
Bo, kazi ilikuwa vizuri, ila katika jimbo yetu tungali na utata kidogo, utata kufatana na viongozi. Tuko tunaomba sana viongozi wa nyuma yetu kusudi kazi yetu iende mbele, sababu sisi wenyewe hatuwezi kufikisha kazi mbele, na tunapiga aksanti kwa wote wafani wale waliikubali kazi yetu ya kwanza, na leo tunawaletea tena kazi ya pili.
Okay, na kazi yenu ambayo mnaifanya inatoka out ama inazidi kubakia tu hapa ndani?
Bon, kazi yetu kama vile nilisema, tungali na utata ya mamoyen.
Okay.
Tuko na lazima ya viongozi wetu wakuwe nyuma yetu kusudi iende zaidi nje ya nchi. Grupe yetu inaitwa kwa jina ya Top Chrono.
Okay.
Inapatikana mwinyo ya basineaste inaitwa Isetang. Atuka tuna remercier kwanza President Moma Fataki kwa kutusoutenir pour que journée ya leo ipite salama, na tuna matumaini kama itamalizika salama. Top Chrono ni groupe cinématographique inaevre mu province yetu ya Tanganyika. Tunaweza kuleta mafafanuzi ama maana ya Top Chrono. On peut dire que c'est un temps opportun pour faire un bon travail. Alors mukiswahili tunaweza kusema kwa ufupi kama ni muda mzuri wa kufanya kazi ile wananchi wanaweza kuiitika. Na hapa sasa tunawaletea, na hii unaona hapa ni komite ya Top Chrono, sababu mtu hawezi kuongoza grupe yeye peke, na ndio maana hii mzunguruko mnaona hapa ni komite mzima ya Top Chrono.
Okay, kama tunaweza kupata bahati ukaanza kuwatambulisha mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Okay.
Na huyu weko hapa ni conseiller principal, huyu mama ni conseiller principal wa Top Chrono, na huyu papa eko hapa ni mwalimu anafundisha sinema ndani ya Top Chrono.
Na yeye iko hapa ni marketing ndani ya Top Chrono, ule anatujalia namna gani tunaweza kufanya kupata vifaa vile binakosa. Na yeye eko hapa ni kiongozi ndani ya Top Chrono na vile vile ni mwandikaji ndani ya Top Chrono.
Okay, asante sana mpendwa mtazamaji, nafikiri umeweza kujisikilia mwenyewe kwa masikio yako. President Evariste ameweza kuwatambulisha wafanyakazi wenzake wale ambao wanasapotiana kupitia filamu, na leo tuko hapa kwa sababu ya kuweza kutambua ama kuona uzinduzi wa filamu mpya ambayo itakukujia muda sio mrefu kwenye television yako. Kama nilivyoweza kuambia hapa kuna wasanii wa aina yoyote ile. Kwa hiyo tunaweza kukuletea pia msanii mwingine ambaye anafanya vizuri ama president wa gundi ya Brothers Company anaitwa kwa jina la Jay. Kwa hiyo tutaweza kutambua mambo mengi kuhusiana na yeye. Brother, mambo vipi?
Bana, mambo poa.
Mzima lakini.
Ah, mimi mzima wa afya kabisa.
Nimekuona hapa kwenye uzinduzi wa Chrono. Umekuja kufanya nini? Na upe umeingiza ndani ama?
Ah, hapana. Sijaigiza ndani isipokuwa nimekuja kuparticipate ili kuona walichokifanya wenzetu, kwa sababu baada ya lancement yao inayofuata ni lancement yangu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nimekuja kujifunza kupitia wenzangu.
Okay. Na mna collaboration nzuri kabisa na gundi ile ambalo limezindua leo.
Yeah. Of course collaboration naweza nikasema kwa namna moja au nyingine ipo kwa sababu ya tunatumika na association.
Okay.
Association ni ya wasanii wote wa Kalemie. So wao wapo ndani ya association hiyo na sisi tupo ndani.
Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo collaboration iko nzuri na ndio maana tumehudhuria pamoja.
Okay kabisa, ni vizuri sana mpendwa mtazamaji. Je, unafikiri kwamba na wewe siku ambayo utakufanya uzinduzi wako utaweza tu pia kuwaalika wa nafasi hiyo?
Yeah. Hiyo hapo ni muhimu na ni lazima kulingana na nafasi yangu.
Okay.
Na nawaahidi watu mambo mazuri kwa sababu naipenda nifanye kiukubwa zaidi, pengine izidi hapa, kwa sababu kama nimepata nafasi ya kujifunza kupitia mwenzangu, basi nina nafasi ya kufanya kikubwa kupita mwenzangu.
Okay. Okay, mpendwa mtazamaji, basi huyu anaitwa kwa jina la Jay, ni president wa gundi la Brothers Company. Nafikiri nimesema vizuri eh? Ah, okay, wa Brothers Company.
Yeah, of course.
Kwa hiyo sina mengine zaidi ila nakutaka tu usibanduke kwenye TV yako wala kwenye TV yako usibanduke kabisa ili tuwe pamoja. Mimi naitwa Anita.